Tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Sisi mavumbi na mavumbini tutarudi, jina lake libarikiwe. Siku zetu za kuishi duniani zimehesabiwa. Kazi ya Bwana haina makosa, jina lake libarikiwe.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
Worship. Tusimame wakati mwili unatoka, lakini ingependeza sasa studio kama jumuiya aliyokuwa na sali marehemu ikiimba yenyewe. Kwa karibuni wanajumuiya kuimba wakati mwili unatoka nje.
Chini nani sio kuweka kule, kwa sababu atakapokuwa anasoma anaangalia ile jina.
Asante. Basi baada ya kuwa mwili au kwa kutumia flame, familia tafadhali, kama tunafunua basi naomba tufunue, lakini watakaoanza kutoa heshima za mwisho ni waombolezaji wa kina baba na vijana wa kiume, na baada ya wao basi watafuata waombolezaji wa kina mama, na baada ya mwisho kabisa watakuja wana ndugu. Naomba tujikaze, tuvumilie, tulie Kikristo. Karibuni kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Hapo nyuma naomba sasa niwakaribishe waombolezaji wa baba na vijana wa kiume kwa ajili ya kutoa heshima zetu za mwisho. Na baada ya baba basi watafuata wa mama na wasichana, lakini mwisho kabisa watakuja ndugu wa marehemu wote. Karibuni sana kwa ajili ya kuheshimisha. Studio unaweza. Waombolezaji wa kina baba tulioko juu huku tumeanza kuaga, hivyo karibuni nanyi huko juu wa kina baba kwa ajili ya kuaga tafadhali.
Waombolezaji wa kina mama.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu. Haleluya. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu. Haleluya. Yesu alisema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Basi naomba sasa kwa heshima kubwa niwalete wafiwa wote. Karibuni sana.
Mimi nimewachagua ninyi duniani.
Karibuni wanandugu, na wale mlio na watoto tunaomba muwalete tafadhali ili na wao waweze kutoa heshima zao.
Yao tafadhali mwamsheni na Kori naye pia aweze kutoa heshima zake. Wafiwa, naomba tuje tuage tafadhali. Asante studio. Basi ndugu waombolezaji, hatua inayofuata sasa tunawasubiri viongozi wa kanisa ili waweze kuja kuendelea na ibada takatifu ya kumwombea na kumsindikiza ndugu yetu. Hivyo tutaomba tuvumilie kwa muda mfupi mpaka watakapokuwa wamefika mahali hapa. Studio, naweza tuendelee.
Gaudence Gaston Nguvumali. Marehemu Gaudence Gaston Nguvumali alizaliwa tarehe 1 Julai 1981 katika kijiji cha Mamba. Alianza elimu ya msingi mwaka 1988 katika shule ya msingi Ifumbula iliyoko makazi ya wakimbizi Mishamo.
ambapo alihitimu darasa la saba mwaka 1994. Alijiunga na shule ya sekondari Mwangaza mwaka 1995 na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1998. Baada ya kuhitimu elimu yake, marehemu alianza kujishughulisha na ufundi wa vifaa vya umeme. Marehemu alipata ubatizo tarehe 6 Juni 1982. Komunio ya kwanza tarehe 12 Juni 1993. Pia alipata kipaimara tarehe 9 Julai 1997. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya presha, tatizo ambalo limepelekea kuondoa uhai wake. Usiku wa kuamkia tarehe 10 mwezi wa 12 21, marehemu alifariki. Marehemu ameacha watoto wanne, wa kiume mmoja, wa kike watatu. Familia inatoa shukrani za dhati kwa madaktari wa hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi kwa kujaribu kuokoa uhai wake. Marehemu pia familia inatoa shukrani za dhati kwa baba paroko katekista kwa kukubali kuja kutusaidia kuendesha ibada hii ya mazishi. Pia shukrani za dhati ziende kwa uongozi wa Jumuiya ya Familia Takatifu na wanajumuiya wote, kigango cha Kasimba, kigango cha Mwangaza, kigango cha Mwangaza. Hali kadhalika familia inatoa shukrani kwa wote waliochangia, bila kusahau familia ya Elidad Sospita na familia ya Mama Mkalo kutoka Elembo. Kwa namna zote, pamoja na wote walioshiriki katika mazishi ya mpendwa wetu. Mwisho, tunawashukuru ndugu wote, majirani kutoka Kasimba, kutoka Makanyagio, kutoka Semulwa na ndugu wote kwa ujumla. Tunasema tunatoa shukrani nyingi. Mungu awabariki kwa kutenga muda wenu na kuwa nasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Joseph kwa ajili ya kuendelea na ibada ya misa. Karibu sana.
Awali ya yote nianze kwa kutoa pole kwa wafiwa wote kwa kuondokewa na ndugu yetu huyu. Poleni sana. Lakini pole sana kaka yangu Siga. Sisi sote safari yetu ni moja kuelekea mbinguni. Mungu anatuita kila mmoja kwa nafasi yake, na wakati wowote kwa Mungu unafaa. Kumbe kazi ambayo tunayo ni kumwombea mwenzetu ambaye leo kwa namna pekee amesikia sauti ya Mungu. Tujiombee pia na sisi wenyewe ambao bado tuko hapa duniani. Niwaalikeni sasa tusimame tuanze ibada ya kumwombea. Kama tulivyosikia katika historia yake, hakujibakiza katika mambo ya kiroho, basi kanisa linaheshimu, nasi tunaungana naye pamoja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Tusimame. Baba na wa Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea na ibada ya kumwombea mwenzetu huyu, tuyakiri madhaifu yetu ili Mwenyezi Mungu aweze kutustahilisha kumtolea sadaka hii. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, nimekosa mimi, nimekosa mimi.
Nimekosa sana, ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufishe na uzima wa milele. Ndugu zangu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea ndugu yetu aliyeaga dunia ili apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi kutangulia, ili nasi tunapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kuomboleza, nirudieni Yenu yote. Lakini hata sasa rudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi yote. Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, rudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa rudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Sasa tumwombe Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Baba yetu wa mbinguni, Bwana uturumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uleta uzima duniani wa kifo chako, Kristo uturumie. Bwana wetu Yesu Kristo, utayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana uturumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Gaudens. Tunakuomba watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Raha milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astahili kwa amani. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo Bwana wa Mungu mara nyingi alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu yupo sasa kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu tusomapo maandiko matakatifu. Na sasa tuketi tusikilize neno la Mungu.
Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi, walinzi waingojavyo asubuhi, naam walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungesimama,
Nani angesimama?
Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Tusimame. Kama tukifa pamoja na Kristo, tutaishi pamoja naye pia.
Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 35 hadi 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu navyo vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi weni kama watu wamngojeavyo bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha amfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayokuja mwivi, angelikesha, wala singeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tunaendelea kumwombea ndugu yetu Gaudence katika maisha yake haya. Tafakari neno la Mungu. Somo la kwanza kutoka kitabu hiki cha waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike, tunasikia kwamba Yesu anapotupa tumaini jingine baada ya maisha hapa duniani. Na hivyo anatuambia msitake kujua habari zao watu wanaolala mauti, ili msije mkahuzunika kama watu wengine wasiokuwa na matumaini. Naamini kwamba katika maisha yetu hapa duniani tupo kwa misingi. Tuliumbwa na Mungu. Mungu alitupa misingi ambayo inatuongoza siku zote katika maisha yetu. Mungu alituweka duniani kwa kazi moja tu. Kwanza, kwa malengo yake tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika juu mbinguni. Mafundisho ya Kanisa Katoliki ni swali la kwanza kabisa kujifunza kwamba dhumuni letu sisi Mungu kutuweka duniani, kwanza tumjue Mungu, tumtumikie, tumpende na mwisho tufike kwake mbinguni. Yale mengine yote ambayo tunayafanya kinyume na mapenzi yake, tunakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu, ila lengo la msingi ni hilo. Hivyo hivyo ndugu yetu Gaudence katika maisha yake, kama tulivyosikia katika historia yake, ni mbatizwa, amepokea masakramenti, lakini sasa ametimiza yale ambayo alitumwa na Mwenyezi Mungu. Katika maisha yake hakujibakiza, hakudili sana kukaa kimwili zaidi, alimpa Mungu pia nafasi katika maisha ya kiroho. Tumesikia hapa alikuwa ni fundi. Sitegemei kwamba alitengenezea watu wawili au watatu, alihudumia jamii na watu walipenda kazi zake. Inawezekana kipaji alichokuwa nacho angekuwa nacho tu angetengeneza vya kwake tu, lakini alisaidia jamii pia. Hakujibakiza, amejitumika katika jamii. Lakini katika kiroho amemjua Mwenyezi Mungu, amempenda Mwenyezi Mungu, kamtumikia Mwenyezi Mungu na sasa amerudi kwa Mungu. Kumbe kazi ambayo tunayo hapa, yeye anatualika na kutuambia maneno yafuatayo. Ndugu zanguni wapendwa, mimi Gaudence nimelala hapa. Sikujua kama nitalala hapa, ila nimelala hapa. Nilikuwa kama ninyi, lakini saizi nimelala hapa. Jasho linanitoka, kunifuta hakuna. Sasa naelekea mbinguni. Mimi nilikuwa binadamu, sikuwa Kristo, sikuwa mfalme. Niliishi duniani, sikuishi na wanyama, niliishi na binadamu. Na ndio maana nimekuja kuungana nanyi. Niliishi na ninyi, inawezekana kwa namna moja ama nyingine, mimi ni binadamu. Si kwamba yote niliyafanya kwa 100%, si kwamba yote niliyafanya hapa duniani kila mmoja alipendezwa naye. Kwa namna moja ama nyingine, inawezekana niliwakoseeni ninyi, aidha kwa mawazo yangu mabaya niliwawazia mabaya, au kwa maneno yangu mabaya niliwatamkia mabaya, au kwa kutotimiza wajibu wangu mimi kwa Mungu pamoja na kwa taifa au katika familia yangu. Basi mimi nimelala hapa, naombeni kwa sala zenu, kwa imani zenu, mniombee ili Mwenyezi Mungu aweze kunipokea huko mbinguni. Hayo ndio maneno yanayotualika leo Gaudence ambaye amelala hapa. Lakini somo letu la pili la Injili Mwinjili Luka anatupa mfano wa maisha halisi kwamba siku zote tunapoishi hapa duniani tuishi kwa kujiandaa. Huyu ndugu yetu angejua kwamba anakufa leo, natumaini alikuwa na mipango mingi katika familia yake, lakini angejua kwamba siku ya leo juma ngapi hii angelala hapa, angejipanga. Lakini kwa kuwa hakujua kwamba leo atalala hapa, ila aliyomkuta ndio haya, sisi tuko hapa. Na sisi wenyewe tuko hapa duniani, hatujui tutakufaje, tutafia wapi, tutazikwa na kina nani. Anayejua ni nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwinjili Luka anatupa tahadhari kwamba tunapoishi hapa duniani tuishi kwa kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuishi kwa kufuata kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tujue kwamba sisi hatukujileta hapa duniani, yupo aliyotuleta. Ila kuna watu wanaishi kama mamiungu mtu, wanadhani wao ni wema kuliko watu wengine, wanadhani wamefika wakati bado wanaishi duniani. Maisha ya duniani na fananisha na basi tunalosafiri. Tunapotoka hapa kwenda sehemu nyingine, tukiingia kwenye basi kwenda Sumbawanga, kwenda Mbeya, kwenda Dar es Salaam na wapi, tunapoingia kwenye basi kila mmoja shauku yake yote afike ile sehemu ambayo anataka kufanyaje kufika. Tutapoingia kwenye viti vyetu kukaa, kila mmoja atakaa kwa pozi lake analojua. Kuna watu wengine wanapenda akikaa kwenye kiti amtazame dereva anapokunja iskani pale. Wengine akikaa ameweka headphone humu anasikiliza mdundo, hasa sisi vijana. Wengine akikaa yeye anataka kutoa shingo nje angalie miti inavyopita pita hivi. Mwingine akikaa yeye ni kuongea tu muda wote, kupiga soga na wenzake. Wote malengo yetu tufike sehemu moja. Kwa hivyo hivyo na mbinguni tunaelekea, ili kanisa la duniani sisi tumo, tunaelekea mbinguni. Yaani kuna watu wapo tumo tumetulia, tunasafiri kwenda kule. Wengine wanatoa vichwa, wengine wameweka headphone hapa, kila huyo kwa namna yake, ila safari yetu ni moja. Na hivyo Kristo anatualika kwamba njooni nyinyi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kristo anatualika. Na mwinjili Luka anatutahadharisha kwamba jiwekeni tayari. Kama mwenye nyumba angelijua saa ambayo atakuja mwivi kuja kuvunja nyumba yake na kuiba, tungekaa tumsubirie mwizi. Ni nani anajua mwizi atakuja saa ngapi kuja kumuibia hapa? Umelala usiku wa manane, hasa kina mama, usiku wa manane nimekuja dirishani. We mama, leo mpaka ifike saa 12 utanikoma. Utalala? Haulali. Muda wote unakaa unaangalia natokea wapi, ana sura gani. Hivyo hivyo ndio Kristo leo mauti anapotukuta sisi. Tujue tunakuja kukumbuka shuka kumekucha, matokeo yake baadaye tunakuja kuamua mambo, mnaanza kusema oh, wanapendelea. Ukiwa mtu mkubwa unapewa hivi. Ukiwa hivi maneno yanakuwa mengi. Na uzuri wa kanisa Katoliki tunaongozwa kwa misingi na sheria na taratibu. Kama unaishi hivi tutakuzika hivi. Kama unaishi hivi tutakuzika hivyo hivyo. Sasa hivi kametokea kakasumba, katabia, kachafu. Aka nakasema si viongozi wa dini hatuna sehemu nyingine ya kutubia zaidi kwenye mambo kama haya. Wengi wao kwenye misiba kama hii hatutaki kujuliana heri. Tunamwombea mwenzetu hapa, lakini tukitazama tuangalie hapa tulivyokaa. Wengine wamekaa maili 60 na msiba ulipo. Yaani tunaona msiba ni kama vile kitu, yaani wewe unasubiri ukishatoka tu hapa ufike kule uchukue koleo umwagie mchanga tu basi aende salama. Lakini namna kushiriki ibada moja kwa moja, kuguswa moja kwa moja ndani ya roho yako, kumuaga mwenzako, kufanya nini, unaona hicho kwako hakina maana. Ila unasubiri tunyenyue tuweke kwenye gari, ukifika kule ndio ushughulike kutumwagia mchanga. Hasa wakina baba, vijana, kila mmoja angalie mwenzake amekaa wapi. Na mambo haya duniani watu tunasomana hapa. Na Yesu alisema hivi, ukinipenda mimi, ukimchukia jirani yako ambaye unamuona kila siku, huo ni uongo. Mimi huwezi ukanipenda wakati namchukia jirani yako. Na hivyo ukitaka kunipenda mimi, mpende kwanza nani? Jirani yako. Jirani yako ni nani? Ni huyu ambaye yuko hapa amelala hapa. Tunatakiwa tumzunguke huyu huyu, tumuombee huyu huyu. Sasa wewe umekaa maili 200 huko. Najua mawazo yote yako kwenye Simba na Yanga baadaye.
Tusimame imara. Tungekuwa na imani kama ya Simba na Yanga ya leo kwenye imani zetu, kwa kila mmoja kwa dini yake, kwa kweli duniani hapa tungekuwa wazuri sana. Kila mmoja hapa nasubiri Chilumanyika jioni. Lakini kwenye mambo ya Mungu, Jumapili kengele inakuwa kwanza, wengine hawajui hata kama leo, hawajui kabisa kama leo ni Jumamosi, kesho Jumapili, hawajui. Ila wanatambua kwamba leo ni Simba na nini na Yanga. Tusimame imara. Ndugu zanguni, mambo ya kijamii yanatendeka. Watu wanaona. Kuna watu kwenye misiba ya wenzao hawashiriki. Mimi kwa kweli naumwa mgongo, kama ni mchango tu lambilambi jieni. Mimi jamani ni harusi, ninaombeni watu mje. Mimi kwa kweli siwezi kuja, ila mchango tu ijia. Sisi hatuna shida na mchango wako, shiriki tukuone sura yako. Kuna watu wengine mambo ya kijamii hawashiriki. Yaani unaishi kama miti. Hata miti hii sema hatujui akili zao. Inawezekana na wenyewe wana mikutano yao ila hatujui. Mungu anajua alivyoiumba. Sasa wewe mtu gani mambo ya kijamii ushiriki? Mambo ya kiroho ushiriki? Yaani upo upo tu kama lihewa. Hata hewa inawezekana inakutanika kwa namna moja, hatujui, Mungu ndiye anajua. Tusimame imara. Niseme tu kila mmoja ajitambue, yeye ni nani, yuko wapi, anafanya nini, anaelekea wapi. Ujue kabisa elimu yako ulio nayo, maisha yako ulio nayo, kwa Mungu hamna kitu. Elimu jitambie duniani, tukifika kule wote ni kipimo hicho kimoja. Nadhani Mungu atakwambia ulisoma paka chuo gani? Anaangalia imani yako na roho yako. Mambo ya kijamii tutende kama inavyopaswa. Kama ni wakati wa kuja kuaga, njoneni. Na siku hizi kuna watu wanakimbia wakiona hivi, ana kama ili 50 asogelei kabisa. Sio utamaduni wa Tanzania huu. Haya mambo lazima tuyaseme. Niwaombe ndugu zangu, mambo ya kijamii tuyatende kijamii. Kwenye harusi watu wapo wengine nawapenda sana. Kwenye harusi watu wengine wanapendaga akishiriki kwenye harusi lazima amuone bibi ya tano. Yesu alikuwa na wasifu, asanteni sana wakina mama wa Israeli kwa moyo wenu wa huruma. Mnifundishe na mimi moyo kama huo. Lakini wakina baba na sisi tuwe na mioyo migumu kama mawe. Tubadilike. Tubadilike kabisa. Tushiriki kwa pamoja kuanzia A mpaka Z. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Kila mmoja kwa nafasi yake. Inawezekana amekosa. Hamna mkamilifu duniani, sisi sote ni wakosefu. Na ndio maana huruma ya Mungu inaendelea kutulinda. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe pale ambapo tumeanguka katika dhambi, tusikie sauti yake. Amesema, njooni kwangu ninyi nyote wenye shida mbalimbali, mjifunze kwangu, kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Tusikie sauti yake na tumuombe ndugu yetu Gaudens ambaye leo ametutangulia. Ni kweli mimi nisingekuja hapa, nisingejua kwamba amefariki ndugu yangu, kwa sababu namfahamu, ni kaka yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa ndio nimeona picha yake kwamba mtu huyu amefariki. Na washukuru walioniita nije nimzike huyo kijana kaka yangu. Raha milele umpe Bwana. Asale kwa amani. Tusimame. Na kigango tumuombee ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu wateule wako huu ndugu yetu Gaudens aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
twakuomba umpokee mbinguni huu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba ameachwa na Mungu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tusali kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu marehemu. Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuombe. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, usijalie roho za marehemu waondolewe dhambi zao zote, na kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani.
Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako wote, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, anaishi na kutawala nao daima na milele. Si mbali safari, si siku nyingi, kuaga dunia kukaa mbinguni, kujazwa tulizo kuona heri, na dhambi haiko wala kishawishi, pale pale iko heri kwa moyo kabisa. Ewe binadamu, bahati wapi wajua mahali pa heri uliyesafiri ugenini tu, uache dunia utazame juu, sio hapa chini. Kwetu kwa kweli ni uwinguni. Sasa kwa heshima ya nafsi yetu makaburini, tutumaini kwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. MC, tupe maelekezo.
Samahani katekista, naomba uketi kwanza na jambo la dakika mbili. Naomba ile karatasi yangu tafadhali. Gilbert au Juma, naomba ile karatasi. Naomba tuketi waombolezaji. Ndugu waombolezaji, mmepokea salamu za rambirambi kutoka kwa mwenyekiti wa mji wa zamani alikokuwa anafanya kazi marehemu, shilingi 210,400. Tunawashukuru wanamji wa zamani na Mungu awabarikini sana. Lakini pia tumepokea salamu za rambirambi kutoka kwa familia ya Mama Mkalo kutoka Ilembo shilingi 89,000. Tunawashukuruni wana Ilembo na Mungu awabarikini sana. Lakini pia kwa heshima kubwa kabisa tunamshukuru ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu na mdogo wetu Mheshimiwa mbunge wa Mpanda mjini, Mheshimiwa Sebastian Kapufi, naye pia ameshiriki na sisi kwa rambirambi ya shilingi 100,000. Lakini pia familia ya Mr. Raymond Kamtoni nao pia tunawashukuru kwa rambirambi yao ya shilingi 50,000. Lakini rambirambi ya kuaga hapa nyumbani tumepata 120,550. Tunawashukuruni waombolezaji wote na Mungu awabariki sana. Lakini familia kutoka Mpimbwe nayo imeshiriki kwa shilingi 32,000. Hao ndio watu ambao nimewapokea, lakini bado tunaendelea kupokea salamu za rambirambi kwa wale ambao watakuwa wamechelewa. Na baada ya hapo sasa naomba nitoe taratibu ya namna tutakavyokwenda kumsindikiza ndugu yetu katika nyumba yake ya umilele. Wa msalaba nitaomba tutembee, usiingie kwenye gari. Gari ya Nkoima ndio itakayobeba mwili wa mpendwa wetu huyu pamoja na waombolezaji wengine ambao hawana nguvu za kutembea. Lakini gari ya Mr. Matete Kakondele itabeba mama mzazi pamoja na waombolezaji wengine ambao hawawezi kutembea. Gari ya Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi mbunge itambeba kaka yangu Usiga pamoja na watakaokuwemo kwenye gari hiyo. Gari hiyo pikapu ambayo ilikuja na mwili nayo pia itabeba waombolezaji wengine ambao hawawezi kutembea. Lakini pia naomba nitoe rai yangu kwa waombolezaji ambao mmekuja na vyombo vya usafiri, basi naomba mtusaidie ili tuweze kufika makaburini kwa urahisi zaidi. Asanteni na Mungu awabariki sana. Karibuni kwa ajili ya kunyanyua mwili. Mwalimu Kasoso, naomba mashada aingie kwenye gari ya mwili tafadhali.
Mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kusanyeni watu wote, waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wazee, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Mpingeni yule muovu atawakimbia, nikaribieni nami nitawakaribia. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Takaseni mikono yenu iliyo na dhambi, safisheni mioyo yenu yenye nia mbili, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Alafu unanichekesha msibani. Unamwona Monica?
Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde kwake mbinguni pamoja na malaika watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uzipokee kazi zao njema, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu, e Bwana, watulize wote waliofiwa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo.
Bado wawili.
Manga, ingia hapo. Vua viatu, vua viatu.
Bado wawili, mmoja hapo.
Hapo katikati.
Unisamehe makosa yangu mimi niliyokutendea, ewe Mungu wangu, na jirani zangu niliyokutendea, ewe Mungu wangu, na jirani zangu. Dhambi zimenitenga nawe, Bwana unihurumie, mimi ni mkosefu. Unihurumie mimi, dhambi nyingi, ninakusihi ee Mungu wangu, niliyokutendea, ewe Mungu wangu, na jirani zangu.
Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Gaudens kutoka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ampokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho. Amina. Gaudens, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha kwa ubatizo, upumzike kwa amani. Mwili wako ulikuwa ni hekalu la Mungu, tunakuomba akupe furaha ya milele. Gaudens, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Raha milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Karibuni ndugu. Upokelewe mbinguni kwenye makao ya Bwana, uishi nawe milele.
Wewe brother simama hapo. Wewe brother simama hapo.
Leteni koleo huku.
Hata leta koleo mchanga utatoka Mwelekea kule.
Wewe koleo ilipeleka kule. Kuna mporomoko, watu wanataka kupozea. Ni bora mtu ashike tu.
Upokelewe mbinguni kwenye makao ya Bwana, uishi naye milele. Ewe mbinguni kwenye makao ya Bwana, uishi nawe milele. We mbinguni kwenye makao ya Bwana. Mwenyezi Ameniumba kanileta kati yenu, niwakumbushe
Yenu
Yesu akasema, ndiyo ninyi mlionichagua mimi, ila ni
mema umetujalia kutoka mbinguni, mwana wa Maria
Yesu wangu ni wewe mwana kondoo, pokea mapendo ya moyo wangu, nipendwe na mwana mchana usiku, nipendwe na mwana mchana usiku, nampenda,
Nampenda Maria, nampenda namsifu Bikira, namsifu
daima, mama,
mapendo ya waka moyoni mwangu, wakati wa raha na wa uchungu.
Nisaidie, nampenda,
Nampenda Maria, nampenda daima, namsifu Bikira, namsifu.
Tuombe. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana na hatujui kwamba tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atulinde katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, ili tufike salama katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, anaishi na kutawala nawe daima na milele. Gaudensi, iandikwe ishara mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo aliyotukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Kwa ishara ya msalaba, Mungu Baba muumbaji.
Kwa ishara ya msalaba, Mungu Baba muumbaji.
Kwa ishara ya msalaba, Mungu Mwana mkombozi.
Kwa ishara ya msalaba, Mungu Mwana mkombozi.
Kwa ishara ya msalaba, Mungu Roho mfariji.
Kwa ishara ya msalaba, Mungu Roho mfariji.
Basi tunaendelea na mashada. Shada la kwanza ataweka mama mzazi, na kama hajafika basi kwa niaba ya mama mzazi mwakilishi kama yupo. Baba wakubwa wa marehemu na baba wadogo. Weka tu baba.
Aweke kwenye msalaba. Aweke juu ya msalaba.
Mababa wakubwa na wadogo wa marehemu kama mpo tafadhali.
Marehemu na wadogo wa marehemu wa kiume
Labda kabila sasa. Unaweza kukuta,
wasubiri wenzio, shada moja.
unaweza kukuta labda tumie tu kipimbwe la ndoa.
Wajiandae madada wa marehemu. Hata hapa hapo.
Bakulimamba. Koko.
Haya madada wa marehemu tafadhali, kama mpo, twende haraka haraka wapendwa. Naona hali ya hewa sio nzuri, tutaanguka wote hapa. Naomba wasogeze watoto wa marehemu tafadhali. Nyie mmetoka ni madada? Asante. Watoto wa marehemu tafadhali.
Wengine unaona.
Wajiandae marafiki wa marehemu wakiongozwa na Godi Kalimax.
Ni pamoja. Msubiri mwenzenu. Shika hapo. Okay.
Marafiki wa marehemu tafadhali kama mpo. Huyu hapa mmoja wapo ameshafika. Ajiandae katekista aliyetusarishia kutufanyia ibada siku hii ya leo. Lakini pia ajiandae mwenyekiti wa chama mkoa kwa niaba ya chama,
Gani?
mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Beda Katani. Lakini pia kwa heshima kubwa ajiandae baba yangu na ndugu yangu Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa Mpanda mjini. Lakini pia wajiandae majirani ambako msiba umetokea wakiongozwa na Mama Chacha. Majirani ambako tumetoka. Na baada ya majirani wajiandae mafundi redio kama mpo. Mohamed na kundi lako, majirani karibuni. Majirani karibu. Mafundi redio tafadhali, nanyi pia kwa heshima.
Shida yuko.
Wajiandae mashemeji wa kike wakiongozwa na MC Astrida Kasonso. Mashemeji waliokuwa wanamuita marehemu shemeji. Lakini pia kuna mashemeji wale wanaume waliokuwa wanamuita, wengine hawapo wamekimbia jua, wewe keni tu. Mashemeji wa kiume tafadhali kama mpo, ambao mlioa kwenye familia hii. Mashemeji wa kiume hampo.
Huyo hapa.
Naomba shada lingine waweke watoto wa ndugu wa marehemu waliomuita ba mdogo, mjomba, ba. Lakini pia nipende kuita jumuiya Familia Takatifu, wanajumuiya wa Familia Takatifu. Ehe, hao ni watoto wa ndugu wa marehemu, asante. Jumuiya tafadhali. Au mashada nyinyi ni wanani? Wameshaweka tafadhali, mmechelewa. Jumuiya Familia Takatifu. Watakaofuatia ni wafanyabiashara wenza majirani zake na Usiga mtaa Simba kama wapo. Wanaofanya biashara pamoja na Usiga mtaa Simba kama wapo wafanyabiashara wenza. Maandalizi ya mazishi Juma Gilbert, nani yule mwingine? Wa Yanga yuko wapi yule bonge bonge? Wekeni sasa. Basi
Wapendwa, naomba mnisikilize kwa makini kidogo. Makaburi yetu ya Mwangaza sasa hivi mmeona yanavyopendeza, sio? Basi naomba ushirikiano wenu.
Nitapenda
Kwanza tunashukuru wale wote ambao wanasaidia kufanikisha mambo haya kuwa hivi. Ifahamike kwamba maskauti madhehebu mbalimbali tuliungana pamoja kwa ajili ya kufanya usafi kwenye makaburi haya. Sasa tunaomba wale wafadhili wenye nia njema, kama mnaweza mkatusaidia tupate vifaa vya kazi, majembe, siresha, wenye moyo safi. Lengo ni kusafisha makaburi haya.
Tunataka makaburi haya yawe sehemu safi na salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Usime tukiomba katika.